Haujaishi katika maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu. Na kinachotusababisha sisi tumuishi Mungu ni utakatifu.
Amina. Amina. Ndiyo.
Kinachotusababisha tuweze kumuona Mungu siku ile ya mwisho ni utakatifu. Na nataka nikwambie ya kwamba wewe unayeishi maisha ya kawaida, siongei na mtu anayeishi katika utakatifu hapa, naongea na mtu anayeishi maisha ya kawaida akijua kwamba, yaani pasipo kujua kwamba yeye ni nani.
Amina.
Naongea na mtu ambaye anaishi maisha bila kujua kwamba yeye hapa duniani ni mpitaji.
Amina.
Naongea na mtu anayeishi maisha akitegemea kwamba Yesu anarudi 2030, wakati Yesu anakuja wakati wowote ule usiozani.
Amina.
Kufumba na kufumbua, yuko mlangoni. Anakukuta wapi?
Amina. Wapi?
Inakupasa uishi maisha matakatifu ili wakati wowote atakapokuja kukute uko tayari.
Ndiyo.
Usije ukawa kama wale wanawali waliowasha taa zao mafuta yakaisha. Lakini ukiishi katika utakatifu utakuwa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Pigia Yesu makofi.
Amina. Chapia Yesu makofi yako.
Haleluya. Tena
Amina.
tutasoma neno la Mungu kabla tujaenda mbali. Tujifunze habari ya utakatifu, na Mungu atakuonekania kwa viwango vingine, kwa sababu tunatamani tuishi kama vile Mungu anavyotaka, sio kama vile sisi tunavyotaka.
Amina.
Watu wengi wameishi kama vile wanavyotaka badala ya kuishi kama vile Mungu anataka.
Amina.
Ndio maana kila kitu akiendi, kwa sababu umeshindwa kuishi vile Mungu anataka, unaishi vile wewe unataka.
Amina.
Haleluya. Tena maandiko ukisoma katika Mithali, naomba tusome Mithali 23.
Amen. Amina.
Mithali 4:23, samani. Mithali 4:23 pale tuone anasemaje. Mungu linasema linda moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sio linda sana mali zako kuliko vyote ulindavyo. Sio linda sana maisha yako kuliko vyote ulindavyo. Linda sana moyo, kwa sababu kule ndiko zitokako chemichemi za maji ya uzima. Chemichemi ni nini? Inawezekana chemichemi ni za Roho Mtakatifu, inawezekana chemichemi ni baraka zako, inawezekana chemichemi ni uzima wako, inawezekana chemichemi ni amani yako, inawezekana chemichemi ni kuvuka viwango kwenda viwango vingine, lakini umepoteza kulinda moyo wako, ndio maana chemichemi zako zimeziba.
Amina.
Kila unachofanya akiendi kwa sababu chemichemi zako hazipo. Lakini nataka nikwambia kwamba ukilinda moyo wako, huko ndiko chemichemi zinakotoka, huko ndiko neema inatoka, huko ndiko baraka zako zinatoka, huko ndiko uzima wako unatoka.
Amina. Amen. Amina.
Lakini kikubwa ni kuishi katika utakatifu.
Amina.
Ulinde moyo wako, ulinde moyo wako, maana ndiko chemichemi za uzima zilikotoka.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ukilinda moyo wako, nataka nikwambie, hakuna jambo utamwomba Mungu asikusikie.
Amina.
Hakuna jambo utamwambia Mungu asikusikilize, kwa sababu unalinda moyo wako. Hivi unajua kwa nini umekuwa ukiombewa mara nyingine baada ya muda tatizo linarudi? Kuna watu wengi sana wanajiuliza hilo swali na limekuwa shida kwenye maisha yao.
Ndiyo.
Nimeombewa nikapokea, nikapona, au nikapata kitu nilichokiomba, lakini baada ya muda tu kinatoweka au kinakuwa hakidumu.
Amina.
Kama ni ugonjwa unarudi. Unajua kwa nini? Kuna watu wengi wanajiuliza hilo swali na limewasumbua watu wengi. Nimekuwa nikiombewa, baada ya muda tu ninakuwa mzima, baada ya muda tu tatizo limerudi.
Amina.
Unauliza kwa nini? Kwa nini tatizo lirudi wakati nimeombewa? Lakini nataka nikwambie, mara nyingine tunafungua milango wenyewe. Ibilisi anaingia, anaendelea na kazi yake aliyokuwa ameachishwa na Yesu.
Ndiyo.
Ulipoombewa kwa jina la Yesu, ugonjwa uliondoka.
Ndiyo.
Lakini baada ya kuondoka, ulipotoka tu kwenye mlango wa kanisa, uliendelea na mambo yako yale maovu ulikuwa unayafanya kawaida, na shetani akapata nafasi ya kurudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kwenye ile ilikuwa ni kambi ya adui.
Adui aliweka kambi kwenye mwili wako, aliweka kambi kwenye uchumi wako, aliweka kambi kwenye maisha yako. Baada tu ya kuombewa, ile kambi ilivunjwa. Lakini baada ya kuvunjwa, wewe haukuweza kuyatamia maombi yako, uliendelea na mishe zako, uliendelea na mambo yako, ukaacha kusimama kwenye kusudi la Mungu ili Mungu aendelee kukuwekea ulinzi, ukaanza kuendelea na mambo yako na Mungu akautoa mkono wake juu yako.
Amina.
Ni nini kinatokea?
Amina.
Mungu akiutoa mkono wake juu yako, nini kinatokea?
Mabaya.
Kama kulikuwa na tatizo, linarudi pale pale.
Hiyo.
Na kikanuni kabisa ni kwamba uliombewa ukiwa na pepo 5 zikaondoka.
Eh.
Ukiondoka tu ukarudia maovu, zinarudi pepo 10. Kikanuni kabisa. Ni maisha gani utakuwa unaishi? Ndio maana tatizo linakuwa kubwa kila wakati, kwa sababu watu hawataki kutembea na Mungu, wanataka kutembea wanavyotaka wao.
Amina.
Mungu anamponya mtu ambaye hataki kusimama kwenye kanuni, hautaki kutembea na wingu. Ukiambiwa tu hudhuria basi kwenye maombi, una muda.
Amina.
Ikifika muda wa maombezi, unataka maombi.
Amina.
Hayo maombi yatakusaidiaje kama wewe mwenyewe humtaki Mungu?
Haiwezi.
Hiyo ni syringe. Pengine ni ya Christopher, na wengine itawaumiza, wengine itawafurahisha.
Amina Baba.
Kwa sababu kanisa la leo halitaki kuambiwa ukweli, wanataka kuambiwa tu kwamba utabarikiwa. Mimi ninakufundisha namna ya kubarikiwa na namna ya kupoteza baraka zako, ili upate kuziatamia baraka zako, ili upate kuzilelea baraka zako, usije ukapoteza tena.
Amina. Amina Baba.
We kama utapenda nikwambie tu unapokea, lakini baada ya muda utapokea, lakini baada ya muda nini kinatokea?
Unapoteza.
Unapoteza.
Ndio.
Sasa namna ya kuweza kupokea na kuatamia kile ulichopokea ni nini? Ni kusikiliza mafundisho. Na watu wengi hawataki kusikiliza mafundisho, wanataka tu kutamkiwa baraka, lakini mafundisho hawataki.
Amina. Baraka.
Hizo baraka zitaweza kudumu kwa namna gani kama wewe mwenyewe hutaki mafundisho?
Amina.
Ili baraka zako zidumu, lazima ukubali mafundisho, lazima ukae chini, ukubali kuelekezwa, ukubali kuwekwa vizuri, ukae vizuri na Mungu wako.
Chapia Yesu. Ndio.
Ni vizuri ukasikiliza Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako.
Amina.
Hayo ni maisha yako my friend, sio maisha yangu. Mimi maisha yangu najijua na Mungu wangu. Na wewe unataka sasa ujue Mungu anataka mimi nifanyaje.
Ndio.
Unatakiwa utambue sasa kwamba nikaeje ili Mungu aweze kukaa na mimi, ili mimi niweze kumiliki vile vitu nataka nimiliki.
Ndio.
Kuna vitu vingi unataka kumiliki lakini vinapotea kwa sababu hujajua namna ya kukaa na huyo Mungu.
Amina.
Na kuna watu wanaishi kwenye nyumba ya Mungu wanachukulia kwamba kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Kwa maana hiyo wanasema hizi ndogo ndogo Mungu huwa hana shida nazo.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa, zote ni dhambi.
Hakuna.
Pale unapokuwa mtakatifu ni vizuri kila wakati. Ukitaka kuwa mtakatifu ni vizuri kila wakati. Unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, unapokuwa ni msafiri unaenda mbinguni, kila wakati ujitakase, ujiweke sawa mbele za Mungu.
Amina.
Unapotoka ujitakase, unapoingia jitakase.
Ndio. Amina.
Maana hujui ni wakati gani Mungu Yesu anarudi. Hujui ni wakati gani wa wewe kuujiliwa.
Ndio.
Hujui ni wakati gani wa wewe kunyakuliwa. Ndio maana unakuta mume amemwaga mke asubuhi vizuri, mama, ninaenda mahali fulani, ninarudi. Baada ya muda anaambiwa mume wake hayupo tena.
Hayupo.
Mtoto ameondoka nyumbani vizuri, anaenda shule. Baada ya muda unaambiwa mtoto uliagana naye asubuhi, ukimnywesha chai hayupo.
Hayupo.
Unajiuliza ni nini? Maisha ya mwanadamu anayejua ni Mungu peke yake.
Amina.
Wewe unayejiona kwamba unayejua maisha yako kuliko Mungu, ninataka tu nikwambie kwamba kaa vizuri, kubali mafundisho, kubali kuelekezwa na Roho wa Mungu ili uweze kufikia pale Mungu anataka ufike.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna sauti nyingine itakayoweza kuongea na wewe tofauti na sauti unayosikia asubuhi ya leo.
Ziko sauti nyingi zitakuja kwako zikizungumza na wewe, lakini kuna sauti moja tu Mungu atairuhusu kuongea na wewe kwa ajili ya kukurekebisha na kukuweka mahali sahihi na kukuweka kwenye njia iliyonyoka, ili uweze kuyatenda makusudi ya Mungu, ili uweze kuishi katika utakatifu, ili uweze kumpendeza Mungu.
Amina.
Haleluya! Tukiwa tunahubiri mafundisho kama haya ya utakatifu, nataka nikwambie hata wanaopigaga makofi ni watatu wawili, hawataki kupokea.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, sitajalisha kwamba unapenda nini, unachukia nini. Nasema kile Mungu ananiambia niseme na wewe.
Amina.
Siko mahali hapa kumfurahisha mwanadamu yeyote. Niko mahali hapa kulifikisha kusudi la Mungu peke yake.
Amina, amina.
Yule mwanadamu ninayemfurahisha leo, kesho atanipiga mawe, kesho ataniona adui, kesho atanichukia, lakini Mungu wangu hawezi kunichukia daima.
Kweli.
Atanipenda milele kwa sababu anapenda ninavyotenda kusudi lake.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Unapenda kuishi katika kusudi la Mungu?
Amina.
Kuna mtu anapenda kuishi katika kusudi la Mungu mahali hapa? Wako ambao hata wajitambui, unauliza amekaa hivi, atambui hata yuko wapi. Haleluya.
Amina.
Unapenda kulitenda kusudi la Mungu?
Amina.
Kama unapenda kutenda makusudi ya Mungu, ni vizuri uishi katika utakatifu.
Ndiyo Bwana.
Kama unapenda kuyatenda mapenzi ya Mungu, ni vizuri kukubali kufundishwa, kuelekezwa ili ufike kwenye kusudi la Mungu.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen. Chapia Yesu makofi makubwa kabisa.
Utukufu kwa Yesu tena.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, ni vizuri ukasikiliza Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako.
Amina.
Hayo ni maisha yako my friend, sio maisha yangu. Mimi maisha yangu najijua na Mungu wangu. Na wewe unataka sasa ujue Mungu anataka mimi nifanyaje.
Ndiyo. Mm.
Unatakiwa utambue sasa kwamba nikaeje ili Mungu aweze kukaa na mimi, ili mimi niweze kumiliki vile vitu nataka nimiliki.
Mm. Ndiyo.
Kuna vitu vingi unataka kumiliki, lakini vinapotea kwa sababu hujajua namna ya kukaa na huyo Mungu.
Amina.
Na kuna watu wanaishi kwenye nyumba ya Mungu wanachukulia kwamba kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Kwa maana hiyo wanasema hizi ndogo ndogo Mungu huwa hana shida nazo.
Mm. Ndiyo.
Lakini nataka nikwambie hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa, zote ni dhambi.
Hakuna.
Pale unapokuwa mtakatifu ni vizuri kila wakati. Ukitaka kuwa mtakatifu ni vizuri kila wakati. Unapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, unapokuwa ni msafiri unaenda mbinguni, kila wakati ujitakase, ujiweke sawa mbele za Mungu.
Amina.
Unapotoka ujitakase, unapoingia jitakase.
Ndiyo. Amina.
Maana hujui ni wakati gani Mungu Yesu anarudi. Hujui ni wakati gani wa wewe kuujiliwa.
Ndiyo.
Hujui ni wakati gani wa wewe kunyakuliwa. Ndio maana unakuta mume amemwaga mke asubuhi vizuri, mama, ninaenda mahali fulani, ninarudi. Baada ya muda anaambiwa mume wake hayupo tena.
Hayupo.
Mtoto ameondoka nyumbani vizuri, anaenda shule. Baada ya muda unaambiwa mtoto uliagana naye asubuhi, ukimnywesha chai hayupo.
Hayupo.
Unajiuliza ni nini? Maisha ya mwanadamu anayejua ni Mungu peke yake.
Amina.
Wewe unayejiona kwamba unayejua maisha yako kuliko Mungu, ninataka tu nikwambie ya kwamba kaa vizuri, kubali mafundisho, kubali kuelekezwa na Roho wa Mungu ili uweze kufikia pale Mungu anataka ufike.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna sauti nyingine itakayoweza kuongea na wewe tofauti na sauti unayosikia asubuhi ya leo. Ziko sauti nyingi zitakuja kwako zikizungumza na wewe, lakini kuna sauti moja tu Mungu atairuhusu kuongea na wewe kwa ajili ya kukurekebisha na kukuweka mahali sahihi na kukuweka kwenye njia iliyonyoka, ili uweze kuyatenda makusudi ya Mungu, ili uweze kuishi katika utakatifu, ili uweze kumpendeza Mungu.
Amina. Amina.
Haleluya. Tukiwa tunahubiri mafundisho kama haya ya utakatifu, nataka nikwambie hata wanaopigaga makofi ni watatu wawili, hawataki kupokea.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, sitajalisha kwamba unapenda nini, unachukia nini. Nasema kile Mungu ananiambia niseme na wewe.
Amina.
Siko mahali hapa kumfurahisha mwanadamu yeyote. Niko mahali hapa kulifikisha kusudi la Mungu peke yake.
Amina, amina.
Yule mwanadamu ninayemfurahisha leo, kesho atanipiga mawe, kesho ataniona adui, kesho atanichukia, lakini Mungu wangu hawezi kunichukia daima.
Kweli.
Atanipenda milele kwa sababu anapenda ninavyotenda kusudi lake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapenda kuishi katika kusudi la Mungu?
Amina.
Kuna mtu anapenda kuishi katika kusudi la Mungu mahali hapa? Wako ambao hata wajitambui. Unauliza amekaa hivi, atambui hata yuko wapi. Haleluya.
Amina.
Unapenda kulitenda kusudi la Mungu?
Amina.
Kama unapenda kutenda makusudi ya Mungu, ni vizuri uishi katika utakatifu.
Ndiyo Bwana.
Kama unapenda kuyatenda mapenzi ya Mungu, ni vizuri kukubali kufundishwa, kuelekezwa ili ufike kwenye kusudi la Mungu.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen. Chapia Yesu makofi makubwa kabisa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake,
Bwana afanyaje?
awajua walio wake.
Ndio.
Na tena kila aitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Ndio. Kila atajaye aache nini?
Jina la Bwana na aache uovu.
Tende 20.
20 nasema, basi katika nyumba kubwa
Ndio. Katika nyumba kubwa
havimo vyombo vya dhahabu na fedha,
havimo vyombo,
vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina,
ndio, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na havina.
vingine havina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tena tunaona wazi kabisa ya kwamba maandiko yanatufunulia wazi kwamba nyumbani kwa Bwana kuna vyombo vya aina nyingi.
Amina. Ndiyo.
Kuna vyombo vyenye heshima na vyombo visivyokuwa na heshima.
Ndiyo Bwana.
Haleluya.
Amina.
Vyombo vya thamani ni vipi na vyombo visivyokuwa na heshima ni vipi?
Ndiyo.
Maana kuna vyombo vya dhahabu na kuna vyombo vya miti na kuna vyombo vya udongo.
Vya udongo.
Vyombo vya dhahabu kwenye nyumba ya Bwana ni vipi? Tukiangalia habari ya Meshaki na Abednego, vile ni vyombo vya dhahabu, vikipita kwenye moto vinatoka viking'aa.
Amina. Ndiyo.
Lakini vyombo vya udongo, ikinyesha mvua au ukakidondosha tu kinapasuka.
Amina.
Ndivyo ilivyo kwenye nyumba ya Mungu.
Amina.
Kwenye nyumba ya Mungu kuna watu aina kadhaa. Kuna watu wakipitia tu dhoruba kidogo. Kuna watu wakipitia tu dhoruba kidogo
Amina.
wanaanza kukata tamaa na kumwacha Mungu.
Amina.
Na wengine wanakata tamaa, wapo kanisani lakini hawayatendi tena mapenzi ya Mungu kwa sababu wamepita kwenye dhoruba kidogo.
Amina.
Wamekutana na majaribu fulani fulani yakawaumiza.
Ndiyo.
Wamepigwa kwa namna fulani, wamekata tamaa.
Amina.
Lakini nataka nikwambie, kile chombo cha dhahabu ni kile chombo ambacho kikipita kwenye moto, hata kwenye mvua, hakiwezi kutetereka. Usiruhusu makasiriko, usiruhusu hasira, usiruhusu magomvi.
Ndiyo.
Ukiruhusu tu makasiriko kidogo, yale mapepo yanarudi tena.
Yanarudi.
Ndio maana unakuta watu wanaombewa leo, kesho mapepo yamerudi vile vile, kwa sababu kuna mlango walifungua, na ule mlango unakuwa unawatesa kila siku.
Vile vile.
Huo huo mlango ndio shetani anautumia kukuangusha au kukukosesha na Mungu, ili shetani apate nafasi ya kuingia na kukushambulia.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msimpe shetani Nafasi.
Chapia. Nafasi.
Nafasi ni ipi? Ni kama hivyo, umepata makasiriko, umeanza umeumizwa na ukaumia, umefanyiwa hivi. Kama mtu amekuumiza, mwambie, ikiwezekana mwambie nakupenda sana, na naamini iko siku Mungu atakuokoa.
Amina.
Na ulinde moyo wako usikwazike.
Atakubadilisha.
Haleluya.
Amina.
Ukiweza kumwambia adui yako hivyo, nataka nikwambie iko siku ataokoka.
Kabisa.
Iko siku ataokoka, iko siku atamkubali Mungu unayemwabudu. Atamkubali uliyembeba moyoni, atasema hakika huyu mlokole ameokoka kweli.
Kweli kaokoka.
Lakini kasirika basi moja kwa moja uone kinachotokea. Ukikasirika kweli kweli, naye anapata njia kweli kweli, anakushambulia vizuri tu.
Kweli kweli.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu anataka kumshinda adui.
Ndiyo Bwana.
Kuna mtu anataka kumshinda adui.
Ndiyo Bwana.
Kumshinda adui ni kumtendea mema na sio mabaya.
Amina.
Kumshinda adui, akusalimie wewe msalimie, alafu unapita.
Ee Baba,
Kumshinda adui, akikunyima kitu akija kwako mpe.
mpe,
Kumshinda adui, akikutendea ubaya wewe mtendee mema.
tenda mema.
Kumshinda adui sio kumshambulia kwa maneno wala kumtukana wala kumfanyia ubaya. Wewe tenda mema, utaona yeye mwenyewe anabadilika tu.
Amina.
Haleluya.
Yeye
Wako watu hawaelewi hilo, linawatesa.
kabisa.
Wamekuwa wakimpa shetani nafasi kwa sababu hawajajua namna ya kumshinda adui. Leo tena hivyo utaona mabadiliko kwenye maisha yako.
Amina.
Na utaona Mungu akikupa kibali kisichokuwa cha kawaida. Kuna watu wengine hata Mungu hawapi kibali kwa sababu anawaangalia kila wakati wanampa shetani nafasi. Kila wakati wewe ni mtu wa kumpa shetani nafasi, haumpi Mungu nafasi. Ndio maana unakuta unapigwa, unapigwa, unapigwa.
Kabisa.
Ukiruhusu tu makasiriko, ukiruhusu tu kukwazika, ukiruhusu tu magomvi, ukiruhusu tu vita, tayari shetani anapata nafasi, unashambuliwa. Lakini nataka nikwambie, Yesu akutoe kwenye hiyo vita. Yesu abadilishe maisha yako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amina. Tunapokea, tunapokea, tunapokea.
Ukatende mema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu akakufanya upya. Yesu akakupe nafasi nyingine. Yesu akupe kibali kingine. Yesu akakupe upenyo. Yesu akakupe kuvuka. Maadui zako wakawe marafiki kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakawe marafiki kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu, chapia Yesu makofi, chapia
Wakawe marafiki kwa jina la Yesu.
Yesu.
Yesu akuinue viwango vingine na akakuepusha na maadui zako, akawageuza kwa marafiki zako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina Baba. Tunapokea kwa jina la Yesu. Amina. Chapia Yesu, shangilia kwa makofi yako mahali ulipo.
Haleluya!
Amina.
Nasema hilo litakusaidia.
Ndio.
Usikubali shetani apate nafasi.
Usikubali.
Usiruhusu shetani apate nafasi.
Usiruhusu.
Hebu simama ukatende mema na utaziona baraka za Mungu zikimiminika juu yako.
Tunapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Utaona mambo makubwa yakifanyika kwenye maisha yako.
Amina.
Unapoenda kushiriki siku ya leo, nataka nikwambie kuna jambo jipya linaenda kuumbika ndani yako.
Amina. Ndiyo Bwana.
Utashangaa wale maadui zako wanakuwa marafiki zako.
Amina.
Utashangaa wale watesi wako Mungu atawaaibisha mbele yako, nao watakiri kwamba Mungu uliye naye si wa kawaida.
Amina. Kabisa Baba.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Simama mahali ulipo, nyanyua mkono wako juu na mwingine weka kifuani. Nitaenda kuomba na wewe tena.